Wallahi billahi nilijiapiza kwamba kama issue ni salamu kiasi cha yeye kunidhalilisha mbele ya watu kwa kosa ambalo limetokana na issue za kimtandao za kuandika. Sio ni yaani kosa ni kuandika. Sio kama tulibishana jambo kubwa kaka.
Kwa kuandika.
Ni kuandika hilo hiyo NB ambayo yeye alitafsiri mimi nimemdhalilisha. Nikasema kama hili ndiyo kosa kiasi cha mtu kutokusalimia, wallahi wa billahi na mimi sitamsalimia tena. Na mimi sitahusika naye lolote lile. Hatukutani popote pale. Yeye ana maisha yake, Mwenyezi Mungu kamjalia na vitu vyake, mimi na mambo yangu napita, hatuna njia tunakutana. Wallahi, yani shaja pia hakuna ndokutana. Kwa hiyo yeye Juzi kani unblock.
Na bado mmeblokiana bado.
Haji ni mtu wa ajabu kaka. Juzi issue ya George Mpole. Ili ajue nilisema nini, kwa hiyo akani unblock, aone niliposti nini. Mimi najua exactly. Akaona nilichokiposti, akaenda akaspin ile agenda. Akahamasisha mashabiki wa Yanga, ALLI Kamwe anamchukia Mayele. Ndio maana ameelekea kampeni ya kumnanini Mpole ashinde tuzo. Mashabiki wetu kwa ile sauti niliyokuambia ya mtu ambaye anasema wanaamini. Ametengeneza uhasama ambao ulikaribia kuniletea matatizo Arusha. Mashabiki wa Yanga. Ujue unatengeneza chuki ambayo